Karibu sana Kaka Salehe, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Tunazungumzia kuelekea 9 Disemba, na tukizungumzia 9 Disemba kutokana na taratibu wa maagizo la ofisi namba 1 nchini Tanzania kwa maana Ikulu kwamba Watanzania watasherehekea sherehe hii za uhuru mwaka huu kwa kufanya usafi. Na wewe Bwana Salehe ni mmoja ambao unatimiza zoezi zima la swala la usafi kabla hata kauli hii haijatolewa. Naomba unipatie nini unakifanya kwa sasa ili watakutambue. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi nashukuru siku ya leo hii kuwa na wewe katika studio yako ya Baragumu siku hii ya leo. Binafsi ninachokifanya na nilichokifanya zamani kidogo, mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini nilipokuwa mtaa Chakula Bora kata ya Manzese, changamoto zilizonikuta ndizosababisha nimefikia hapa.
Ndio. Ndio. Wapi? Ndio.
Baada ya kuona wananchi wanapata tabu, vyoo vyao vibovu, takataka ilikuwa ni kero, ukizoa leo kesho shida, ukifanya hivi ni tatizo. Ndipo nilipoandaa mpango huu kwamba wananchi waboreshewe vyoo na makazi yao kwa ujumla kwa gharama nafuu, na takataka pia ni tatizo. Ndipo nikaanzisha kitu ambacho kinaitwa kuchukua takataka na kuzitengeneza ili zisiwe kero kwa wananchi. Sasa katika hapo ndio tokea mwaka jana nikawa nimelianzisha hili zoezi. Takribani kenda kwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi na mkuu wa mkoa kwa bwana na kitu hiki ambacho nakifanya, akasema basi anza tuje tuone. Imani yangu watakuja kuona. Kwa sasa hivi nalifanya hili zoezi kwa utendaji mzuri tu katika mtaa Chakula Bora pembezoni na mtaa wa Ng'ombe ninafanya zoezi hili. Kwa wananchi wangu mimi nachukua takataka bure. Asilimia 80 ya takataka ambazo ninachukua ni bure kabisa, ambazo ni zile ambazo ni kero. Na kwa mpango huo kwamba lengo kubwa na mazumuni kwamba at least Dar es Salaam hii, kwa sababu Dar es Salaam takataka ni tatizo. Tena tatizo kubwa, inapoteza serikali, inapoteza hela nyingi kwa ajili ya kuchukua magari kupeleka dampo, lakini takataka hizi tukizigeuza zinakuwa asset kama ninavyofanya mimi, ambapo ninafanya sasa kila Jumatano na Jumamosi ninachukua kwa kutokea saa 2 asubuhi mpaka saa 6 ninachukua takataka bure, na tena nachukua bure.
Aha. Niambie nini kilichokufanya sasa, kilichokufanya wewe una muonekano wako hapo ulivyo, wafulani unaambia kwamba unashughulika na matakataka, uchafu. Nini kilichokufanya sasa uone kwamba uchafu kwako wewe ni fursa? Karibu.
Kilichonivuta mimi la kwanza ni serikali na wananchi.
Ndio.
Kwa sababu serikali ni namba 1, wananchi ni namba 2. Kwa maana serikali bila wananchi haiitwi serikali. Na katika mitaa ambayo tupo ndio inayosababisha serikali inapata tabu. Takataka ni kero. Kilichonivutia mimi ndio kaniumiza kichwa ni kwamba wananchi wangu wanaishi kwa shida. Kwa nini? Ndio nikaumiza kichwa. Ndani ya miaka 3 iliyopita nikawa nafanya zoezi hilo, kufanya ngazi ya kaya. Sasa hivi nimetoka nafanya ngazi ya mitaa. Takataka zile ambazo unaziona kwenye gari yako ukiziweka zitanukia au ukiweka ndani zitanuka. Lakini mimi ninazitengeneza zikishakuwa ziko tayari. Kwenye benzi yako unaweka, alafu huoni harufu wala nzi ya kufuata wala kunguru haji.
Haya, niongee na mama hapa, yeye anaitwa Kulthum Ali Mwenye Mkuu. Yeye ni mnufaika wa mradi huu. Atakuwa hapa kama shuhuda kutuambia haya yanayozungumzwa na Salehe ni ya kweli. Lakini kumbuka na wewe mkazi wa Manzese, kata ya Chakula Bora, kama unafuatilia hiki kipindi hivi sasa, tafadhali utakuwa sehemu ya kipindi hiki mtaa wa Chakula Bora, yes, mtaa Chakula Bora. Kama unafuatilia kipindi hivi sasa utapata nafasi ya kupiga simu kutoa ushuhuda huu, yanayozungumzwa hapa ni ya kweli, ili kusudi Watanzania wengine waweze kufuata kile anachokifanya ndugu yetu, rafiki yetu Salehe Rashid Mushui, ili kuhakikisha kwamba takataka ambazo ni kero katika jamii yetu na zitoke hapo. Kumbuka takataka ndio chanzo cha magonjwa, takataka ndio chanzo cha kila kitu kibaya ambayo inaathiri afya yetu. Dada Kulthum, tuambie unamfahamu vipi Bwana Salehe Rashid Mushui?
Salehe Rashid Mashui, asante ndugu mtangazaji. Salehe Rashid Mashui namfahamu, alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Salehe Rashid Mashui ni mbunifu kwa kweli. Salehe kulikuwa magari ya kwa kweli yanasumbua masuala ya takataka, tafakari. Akasema hapana, kuna mradi. Kwa nini hizi taka tusizigeuze na kwa mbolea? Salehe Rashid Mashui akaanzisha mradi. Kuanzisha mradi akatafuta watu baadhi, akasema nyinyi ndio mtakayekuja kuleta takataka pale kwangu. Mmoja wapo nikiwa mimi mwenyewe. Takataka zetu tunazifanyaje?
Unakuwa na ndoo safi kabisa nyeupe.